Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media na kuletea habari hii hapa inamuhusu meneja wa Harmonize Chopa ambaye leo anasherehekea anniversary ya yeye pamoja na mkewe ambaye anaenda kwa jina la Erica ambaye anamiliki resort kule Zanzibar. Sasa taarifa hii nimeweza kupata kupitia ukurasa mwenyewe wa Instagram wa Chopa ambapo anasema kwamba happy anniversary we outside, na akamweka pale, akamtagi kabisa pale mpenzi wake. Na huyu mwanadada ni kwamba yeye pamoja na Chopa walikuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini pia ni kwamba wapo karibu zaidi, na mwanadada huyu ni tajiri kweli kweli. Ana resort kule Zanzibar inaenda kwa jina la Imara Beach Resort, ambapo ni hotel ambapo kaandika a place where you arrive as a tourist, live as a friend and returns as a family, au sio? Ya, hii ni Imara Beach Resort. Sasa yeye mwenyewe Chopa aliweza kuweka kabisa hii video na akiwa anatembea kwa kujitutumua kweli kweli katika hiyo resort, na mmoja akaandika tulia humo mabosi, usichepuke na mademu wapuuzi ukavunja ndoa sasa. Wakimwambia kwamba asiende zile nyendo za Harmonize. Mwingine akasema mwendo fulani wa kitajiri. Congrats mwenyekiti, tufike salama kesho inshallah. Congratulations mzee wangu, li mwendo sasa. Jinsi alivyokuwa anatembea mzee mzima Chopa. Mwingine anasema kwamba Mungu mwema, maisha marefu na ndoa ya baraka. Maana yake wamefunga ndoa na wengi wanajiuliza hii ndoa wamefunga lini, lakini ni kwamba walifunga ndoa lakini waliweka siri kweli kweli. Sasa aliandika hivi kwamba siku tatu zilizopita aliweka caption akaandika I love you so much that I would be willing to lay down my life for you. You have brought me more joy than I ever thought was possible. I will love you forever. Kwamba nakupenda sana na nitakuwa kwako maisha yangu yote, umenifanya niwe na furaha na kingine vitu vingine nilikuwa nawaza kwamba vilikuwa ni vigumu, lakini vinawezekana kuwa na wewe, nakupenda siku zote, yani nakupenda milele. Kwa hiyo tunaona watu wanasema chairman in love with his life Erica Saragoni, au sio? Kwa hiyo ni sina maneno mengi sana, hiyo ndio habari. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.